Lala chini, lala. Lala kwenye meza wote lala. Uhuru naona unazidi. Uhuru unazidi. Okay. Sasa leo tuna ugeni humu ndani. Madam. Njoo naye. Asinue mtu kichwa. Humu ndani tuna mgeni, nitamruhusu aongee machache. Endapo utamtambua utampa ushirikiano. Usipomtambua naomba ukae kimya. Karibu.
Hey. Hey man. Hey. Hey man.
Bas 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 bas. Sasa ametambulisha kwa icon yake, si ndio? Hebu ningetamani na kwa majina pia mumfahamu. Hebu waambie unaitwa nani bin nani? Jitambulishe kwa majina.
Mimi jamani naitwa King'amuzi aka Zombe Dishi Kenge, ukipenda ita Chikude, ukipenda ita Mamba au ukipenda ita kichwa cha sungura. Nimekuja kusoma shuleni leo, niungane na nyie.
Samahani, samahani.
Sawa sawa sawa.
Yaani babako ni nani kati ya hii kenge, kichwa cha sungura? Yaani wewe King'amuzi. Baba yako sasa. Yaani umtaje baba yako. Yaani King'amuzi nani?
King'amuzi kwa majina ya anaitwa
Mpigieni makofi jamani. Bas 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 bas. Usipaniki, sawa, usipaniki.
Sawa sawa.
Naomba useme unaitwa King'amuzi nani watu wakutambue.
Naitwa King'amuzi aka Dishi Zombi Kenge, kichwa cha sungura, kichwa cha panya, ukipenda ita Chikude. Tupo live jamani. Leo nimekuja kusoma na mimi shule.
Haya. Basi naomba kila mwanafunzi atachukua ubini atakaojisikia, si ndio? Atakayechukua kichwa cha sungura, atakayechukua ushuzi sijui wa nini amesema, sijui Chikude, sijui kenge, kila mtu atachukua ubini. Tumeelewana? Sawa King'amuzi, naomba ukapumzike.
No. Sawa sawa.
Sawa, kakae kwenye kiti chako pale.
Mwalimu, mbona hii mali kama soft, mali soft? Mtoto soft, mtoto mweupe. Mungu, naachana na mishangazi, naachana na vitu vyovyote. Yaani nimpate tu huyu mtoto wa kike. Maana korogo alikuwa anachelewa. Swali langu ni moja. Hivi kweli atatulia na wewe pakomea kwa kichwani? Yaani maana huelewi mimi ninachoongea. Wewe unafanya dharau. Mimi nakupenda wewe mwanamke. Mungu kanijalia zali, mtoto soft. Mashallah, umejaliwa. Asalamu alaykum. Mungu anipe nini mimi? Baba, baba.
Kakae bana, nani baba yako? Hebu kaa huko. Baba yako sisema ni kenge, si kichwa cha panzi, si kichwa cha nini. Sasa
Aziza eta nasoma baadaye aje kuajiriwa, unajisumbua.
Kwani wewe ni Mungu?
Mi sio Mungu, ila kuna vitu vingine hata binadamu ana uwezo wa kuviona.
Basi kama sio Mungu imeisha. Na ukiendelea kuchamba umbea nitakupiga makofi. Unanzoea sasa.
Wewe nahisi unijui vizuri wewe, mimi nifahamu. Hebu nikae kimya maana utalia wewe. Sema su.
Su.
Sema su.
Su.
Wewe kama unajiamini sema su ya mwisho.
Su.
Haya, nimechubuka.
Mimi naondoka bana.
Eta naondoka. Unasusa, kumbe muoga eh? Unasusa.
Naondoka.
No, rudi, hebu kakae pale, hebu kakae kaka.
Ningeondoka mimi.
We. Hivi una matatizo gani wewe? Class, tusikilizane, sawa? Mwangalia wasije wakapigana huko. Si unajua wakipigana wa kesi hamna eh? Yaani wote kwa mbili, kwa mbili imeisha. Simeelewa? Kwa mbili, kwa mbili.
Yaani mimi unipe mbili na huyu umpe mbili. Naona nikodole macho kama mkodole bibi yako.
Mimi ningeondoka bwana. Kwani nina cha kupoteza? Sina cha kupoteza.
Narudia tena, wote mnawajua, si ndio? Ndio. Mwalinde wasipigane, wakipigana kesi hamna. Kwa mbili mbili.
Tuko Pamoja eh? Nani anaelewa maana ya haya maneno? Mary Michael, njoo tuelezee. Tuelezee maana ya maneno haya hapa. Anza na hili.
Madam, ulitufundisha kwamba nomino huwa inasimama mbadala wa majina, yaani majina ya watu au majina ya mahali.
Mmeelewa eh?
Yeah.
Pigeni makofi. Ili
Mwalimu, samahani, dakika moja. Naomba dakika moja. Baba.
Baba.
Ah, vipi?
Salama.
Nipe funguo mara moja.
Funguo sikopi, nishajua ninachoenda kufanya.
Acha kuchamba, nipe funguo mara moja nikaangamize.
Sikopi mzee. Kwanza namwandika hapa, ngoja nimalizie kazi ya watu.
Sikiliza sasa, sikiliza. Ah, mimi sijafuata vitu vya shule. Achana na peni, sikiliza. Nipe funguo nikadambue. Nipe funguo nikadambue.
Sikopi. Sikupi.
Baba, sikiliza, sikiliza.
Niache niendelee na kazi ya watu hapa.
Usitake na mimi nikanunue kufuli, usitake nikanunue kufuli, nifunge kila mtu abaki na funguo yake.
Bwana wewe.
Tutakomoana.
Kanunue, kanunue. Mimi namalizia kazi ya watu humu. Wewe sikiliza nikwambie. Au kanisubiri pale dukani mpaka saa 8 nikitoka ndo nakuja na kupa funguo.
Na wewe leo huli.
Na wewe leo unalala nje.
Wewe msubiri kwanza. Wewe ni nani unayeingia ovyo ovyo tu kama chooni?
Mimi ni mlezi. Ni mlezi wa Kingamuzi.
Huyo ni mlezi mwenye laana wewe.
Kwa kama mlezi wa Kingamuzi unaingia.
Usichambe, usichambe.
Jamani, tubaki kwenye somo. Hapa endelea.
Vivumishi huwaga vinaelezea sifa ya nomino. Mfano wa sentensi labda huyu kijana amemjibu vibaya mwalimu. Kwa hiyo vibaya hapo inakaa kama kivumishi.
Nenda.
Ndo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micheruko. Kama una heshima zako utaziacha huko huko. Hii ni elimu ya watu wazima, sio watu.
Jamani, leo tunaenda kufanya debate. Kwa lugha nyepesi, mdahalo. Na kitu tunachoenda kukifanya hapa kati ya pesa na elimu. Sawa? Kwa hiyo tutagawa makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa sehemu ya kuitetea pesa na kundi la pili litakuwa sehemu ya kuitetea elimu. Safi. Kwa hiyo wanaotaka pesa wapite upande wa huko. Wanaotaka elimu na kuipinga pesa mbakini hapo hapo. Tumeelewana? Ndio. Haya. Wanaopenda pesa?
Vanilla na bleach lako wewe uko huko tu. Ina maana wewe hupendi pesa. Unavyojifanya eti mtu wa elimu, njoo huku.
Kwamba darasa zima si peke yetu ndo tunapenda hela. Ishi. Madam, mimi hapa naona hakuna mjadala wowote. Sikawa tupewe hiyo hela yetu sisi tuondoke. Maana sisi peke yetu tupo Ngadu wa nani na mimi tukagawane hata mbele kwa mbele sawa. Sisi tuko watatu tu.
Yani sisi tuache shule hapa tuondoke. Unaona watu wanavyotamani tai yangu, sijui nitampa nani na suruali.
Na vizuri zaidi sisi wote tunaaminiana hapa, tusulumiane sisi.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Aliyekwambia kwamba mimi nagawa pesa nani?
Jamani madam, si umesema pale ambao wanataka kuwa upande wa pesa wapite mbele, wanaobaki kwenye elimu wabaki. Ndio maana wale wamechagua elimu wanabaki shule. Sisi wa hela mnatupa hela yetu tunaondoka.
Moja kwa tunaacha shule, si ndio jamani?
Wewe ndio maana kila siku unapataga tatu kila mtihani unaotoka. Nimesema hivi, wanaoitetea pesa kwa point wapite mbele na wanaoitetea elimu wabaki hapo hapo. Haya, nani aliyokuambia mimi nagawa hela? Kwa kazi gani ulioifanya mpaka nikubebe hela mimi?
Maana mimi nikawa nashangaa mpaka mbona Vanilla kabaki kwenye elimu, kumbe ni kwa point. Kama ni kwa point yote mimi nipo zangu kwenye elimu pale wangapi?
Mimi sitoki kwenye hela, hata niko lazima kuitetea. Madam, money is everything. Pesa ndio kila kitu. Hata mwalimu mwenyewe unafundisha kwa sababu ya hela. Na hao wanasoma ili waje wapate hela. Sasa ukisema tu kwamba bila hela unafikiri kuna mtu amekuja kusoma hapa akitoka hapa akaitafuta elimu ndio itamlisha? Yaani hela ndio kila kitu. Haya, hawa wakisoma wakitoka hapa wanaenda kutafuta nini? Si wanaenda kutafuta hela.
Kwa hiyo mimi bado nitabakia tu kwenye hela, hela ndo kila kitu.
Wanani amechapa point hapa hivi, nimeona ni rudi. I'm back mama. Tupe tu hizo hela mara.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Niwape hela kwa kazi gani mlioifanya nyinyi hapo? Mpaka mimi nianze kugawa hiyo hela. Hebu rudini huko.
Wanasema akili ni nywele au zao wameshazinyoa.
Watu wazima.
Siwezi kurudi hapa.
Unasubiria mgao? Baba, kwa kazi ipi ulioifanya?
Teacher. Come back.
Wanafunzi? Mwalimu. Wanafunzi? Mwalimu. Leo nitatumia mifano halisia kwenye kujifunza ili muelewe. Si unanielewa? Nitatoa mfano mdogo namna gani ya kutoa kwa kutumia mifano halisi ili nikiacha swali iwe rahisi kucalculate. Si unanielewa? Ndio. Nitawafundisha namna ya kutoa. Mfano labda ni 15 kutoa 2 za sana ngapi? Na kutolea mfano, sio swali la kukupa wewe. Na kutolea mfano namna kutumia mifano halisi. Mfano umepewa 15 toa 2. Namna ya kuitoa kirahisi ni sawa na mtu akwambie, wewe unaitwa nani?
Mary.
Mary nani?
Mary Michael.
Mary Michael. Mfano Mary Michael, yani swali, mfano Mary Michael ana mabwana au wanaume 15. Mabwana. Mabwana 15. Sio unanielewa? Ndio hii sasa. Haya, huyo Mary Michael akaachwa na mabwana hawa wawili. Mabwana wawili. Je, katika mabwana wake 15 Mary anabaki na mabwana wangapi? Mabwana 13. Mabwana 13. Si mmenielewa? Ndio. Nikitumia mfano halisia mnaelewa. Si mmenielewa? Ndio. Kwa hiyo kutoa ni kupunguza kwenye kitu ambacho unakimiliki ulicho nacho wewe. Kwa hiyo tumeanza kuona kabisa Mary Michael utanisamee labda kama niweke idadi ndogo, utanisamee. Kwa hiyo bwana anabaki ni 13. Na naweza kutoa mfano mwingine labda. Wewe unaitwa nani? Ngadu. Anaitwa? Ngadu. Ngadu. Haya. Mfano Ngadu akiiba kuku 8. Ameiba kuku 8. Sawa? Nyumba ya kwanza. Kesho asikome akaiba tena kuku nyumba 7 nyumba nyingi. Manake utawaongeza wale kuku 7 aliowaiba tena. Kuku 7. Jumla atakuwa ameiba kuku wangapi kwa wiki? 15. Kwa hiyo wiki nzima Ngadu haibi chini ya kuku 15. Kwa hiyo huyu mwizi kwa wiki nzima ameiba kuku wangapi? 15. Ambao tumetolea mfano ni Ngadu ameiba hawa kuku. Kwa hiyo tafsiri yake hapo Ngadu anakuwa ameiba kuku wangapi? Ambao mwizi anakuwa ameiba jumla kuku ambao ndo Ngadu hapa. Baada ya kumwandika Ngadu, maana Ngadu anasoma kwa niaba ya mwizi. Kwa hiyo hapo mwizi ni nani? Ngadu. Ngadu ni nani? Mwizi. Anaiba kuku si chini ya 15 kwa wiki. Kuku hawana amani wakimwona nani? Ngadu. Hayo mmesema nyie, si ndio? Kwa hiyo hapa inakuwa ni kuku 15. Kwa hiyo baada ya hapo natamani watolee nani, labda niwatolee zoezi kidogo kiswali, labda mkijaribu kwa kutupinia mifano kama niliwapa mimi hapa. Ngoja. Zoezi. Haya, mtanifanyia hili swali, sawa? Nadhani tumejifunza vizuri, kila mtu ameelewa. Kwa hiyo mtafanya hili swali. Je, kwa mtu ana swali juu ya hili swali? Mimi mwalimu.
Wewe kidege una swali la nini?
Samahani kwanza. Mimi swali langu lipo hapo kwenye kutoa na kujumlisha na swali ambalo umetupa. Yaani sisi huku umetufundisha kutoa na kujumlisha ambapo kwa ndo kwenye mabwana na wizi, lakini swali
Yaani haliendani na ulivyotufundisha, ni mifano ni miepesi, swali gumu.
Ili swali siwachanganye. Namna ya kutoa mabwana si nimeelezea, namna ya kugawanya. Kugawanya ndio vile vile. Wewe una mademu watatu, ukimgawia mwenzako hata wanane mademu wawili, unabaki na mademu wangapi? Si ndio hivyo hivyo tu. Wewe una mademu watatu, umemgawia mwenzako mademu wawili, unabaki na mademu wangapi? Kugawanya unashindwaje? Tumia mifano halisia. Haya, labda jamani, hili swali mbona lepesi sana mpaka nitakuwa na solve kila kitu. Mfano, swali letu ni hili hapa, linasema 10 kutoa 2 ipo kwenye mabano, kugawanya 2 kujumlisha na 3 mara moja. Sinishafundisha kitu cha kwanza cha kufanya kwenye hili swali. Kuna kanuni moja inaitwa magazi juto. Magazi juto. Hii formula si mnaijua? Hii maana yake ni mabano, ga gawanya, zi zidisha, juu jumlisha, to ni kutoa. Ushanielewa? Kwa hiyo kwenye swali letu kitu cha kwanza tunaanza na tunafuata maneno ni mabano, tunafungua mabano kwanza. Mabano ni 10 kutoa 2, maana wanani ana mademu 10. Akimgawia Steve Mweusi mademu wawili, anabaki na mademu wangapi? 8. Kwa hiyo hapa anabaki na mademu 8. Tayari tumefungua ya mabano. Kugawanya 2 kujumlisha na 3 mara moja ni sawa na ngapi? Tunafuatia hatua inayofuata ni ga. Ga maana yake ni gawanya. Haya, kugawanya hapa, kugawanya kwenye nini? Katikati ya 8 na 2, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni 8 kugawanya kwa 2. Ushanielewa? Ndio. 8 gawanya kwa 2 inabaki ngapi? 4. Inabaki ni 4. Unaendelea na kujumlisha 3 mara moja ni sawa na ngapi? Linalofuata ni nini? Zidisha. Zidisha, unaangalia hapa zidisha iko wapi? Iko hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 4 kujumlisha 3 mara moja. Ushanielewa? Yaani sasa kwamba wanawake matatu au mademu watatu, ndio mfano halisia. Mademu watatu wapo kwenye nyumba moja, watakuwa mademu wangapi? Watatu. Yaani mademu watatu wakipanda pikipiki moja. Kwa hiyo kwenye pikipiki moja anapanda mademu wangapi? Watatu. Kwa hiyo itakuwa ni 4 kujumlisha 3 ni sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo inabaki ni tukio la mwisho ni jumlisha. Jumlisha la mwisho ni toa. Sasa toa hatuna, maana ni jumlisha, tutaendelea kwanza hapa. Ni 4 kujumlisha 3. Kama nilivyosema, Mary ana mabwana labda wangapi? 4. Akajumlisha, ukaongeza mademu watatu, anakuwa mabwana. Anakuwa na mabwana wangapi? 7. Kwa hiyo jumla mabwana wa Mary ni mabwana 7. Kwa hiyo 7 ndo jibu letu. Kipi na mnashindwa kuelewa? Kipi hamuelewi? Eh? Vitu vidogo. Na nyinyi mnachunga chungulia nini hapa?
British School inawatangazia elimu ya sekondari huria, elimu ya sekondari kwa miaka miwili tu, kidato cha kwanza hadi cha nne kwa miaka miwili, wanaorudia mtihani wa kidato cha nne, kidato cha tano na sita kwa mwaka mmoja. Pia kozi ya ualimu wa chekechea na daycare, kozi ya Kiingereza na kompyuta inatolewa kwa watu wote. British School wameanza usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja, FTNA ambayo awali ilijulikana kama QT, kidato cha nne na wanaorudia mitihani. Ada 610,000 tu kwa mwaka, utalipa kidogo kidogo. Masomo ya jioni kwa wafanyakazi yapo. British School wanatumia teknolojia ya kisasa. Walimu wanafundisha kwa kutumia smartboard touch screen. British School ndiyo shule huria pekee inayofanya vizuri zaidi hapa nchini. Wengi wametimiza ndoto zao na kufika hadi vyuo vikuu. British School ipo Mwenge, Dar es Salaam, inatazamana na kanisa la KKKT Mwenge, au wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.
Kaa huko. Machunga chungulia nini?
Sasa tumekuja na
Simama hapo hapo. Unataka kwenda wapi? Nyinyi kina nani? Nyinyi matwini, mbona mmevaa na two piece wote wawili mmefanana?
Hamna, si ni kitu kimoja tu shehe. Kuna tatizo labda?
Hebu vua uliovaa kwanza, mimi usini. Toa yako usoni hapo.
Vipi, nimevaa vingi au?
Toa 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 toa. Huwezi kuongea mimi uongea ujinga. Toa miwani yako. Vua kofia.
Hadi kofia.
Vua kofia. Ah, na nyinyi mnanisikiza mimi nasemaje, si ndio?
Sema samahani kwanza mwalimu. Si tuna shida fulani. Si tuna shida na mtu. Kuna mtu anaitwa Steve. Sijui unamfahamu. Huyu jamaa akatuambia ni msanii. Afu ana studio. Umeona? Si tumetokea wapi Katavi? Semlo semlo huko maji moto, umeona? Jamaa akatuambia vipi? Kwamba mimi naimbaga, mimi na studio, nyie chekecheni mazingira ya pesa alafu tutafanya kazi. Dakika mwisho bro, Tunakuja kupeana ratiba, jamaa kama ameshapita hivi, tumeelekezwa hapa, tukaambiwa jamaa anasomea shule hii hapa, ndio tumemfuata hapa, sijui yupo.
Hebu muangazeni kama mtamuona.
Yule
Yule pale hivi.
Kwa nataka tushindane kuangaliana ni. Baada ya kuongea wewe hujasikia kichongelewa hapo? Wanasema hamjasikia walichoongea? Tumesikia. Wewe pia ndio hujasikia. Unawatambua?
Sura zao kama sio ngeni hivi. Eti nyie mmetokea wapi?
Babu, Katavi. Katavi maji moto huko sehemu. Wewe umetusahau sisi mjomba. Hatuja kugea wewe pesa wewe mjomba ya kufanyia kazi music. Oya.
Aya, mtu wenu yule pale, chukueni maamuzi mnaotaka, mnataka kumchukua kamchukueni, mnitokee mimi darasani mimi nifundishe.
Ngoja nyie. Msiniharibie brand, nakuja mwenyewe.
Konye huwa mnaimba.
Sisi tunaimba, tunatumia jina la KND Music yani.
Hebu imba kidogo.
Yeah.
Imba kidogo.
Sikia, ngoja.
Hebu ngoja, soma hapo. Familia, soma. Hebu imba kidogo.
Twende studio basi.
Imba kidogo.
Nibembeleze kamtoto nilale, nidekedeke kamtoto nicheze.
Ah, producer. Producer, chukua wasanii wako nendeni mkani. Toka mimi nifundishe.
Ah, bwana wakienda nje ndugu yangu ataenda kunipiga bwana.
Nenda.
Bwana nani? Oa. Hebu tangulieni basi studio pale.
Wapi mzee?
Tuondoke.
Sasa mimi
Tuondoke bwana, muda tunachelewa.
Tutoke mzee.
Ah, wewe unacheka nini?
Time.
Mimi sio producer.
Twende tutoke tu nje mzee.
Eti wa nani? Mimi si producer.
Eh.
Mwalimu ataenda kunipiga bwana.
Wa blaza tuondoke.
Wewe, hebu nenda na watu wako nje huko.
Wanyema blaza meni wa Katavi. Hiyo familia mjue hiyo. Hiyo familia wanangu sepeni.
Wasi tuna
Mimi nasema jikataeni wanangu, hiyo familia mbona mnielewi wanangu?
Mngeenda tu jamani. Nendeni.
Sema familia.
Asante tunachanganya. Asante.
Allah. Allah. Allah.